Kampuni ya Saratoga hiyo ambayo tairi zake ni mbovu hizo hapo, ambacho ni kitendo ambacho sio sahihi kabisa kwa ujumla kwenye tairi yenyewe, yani kwa ujumla upande huu wa kulia tuna aina mbili za ukaguzi wa tairi. We have rule inspection and visual inspection. Visual inspection maana yake ni kwa macho tu unaliangalia. Rule inspection kuna spare maalum, kuna kifaa maalum ambacho ukiangalia tu kwa kawaida tu, mulikia zile maki zake zote zimeshaondoka, zipo zile, hazipo. Kwa maana yake tairi tayari haifai kwa matumizi tena barabarani. Kwa hiyo nataka litolewe hili tairi, leo tairi jingine liko tayari kwa kuendelea na safari. Baada ya kulikagua mfumo yake yote ni mizuri, mfumo wa breki, mfumo wa klachi, mfumo wa usukani pamoja na mifumo mingine ya umeme, yote iko vizuri. Kwa hiyo basi hilo tunaruhusu kuendelea na safari kwa muda huu kutoka Kigoma kuelekea Dar es Salaam. Kwa dereva stahiki basi aje aingie kwenye gari aendeshe gari lake tayari kwa safari.
Toka kupata mrejesho wa zoezi zima jinsi ambavyo limefanyika na nini ambacho kimegundulika, ikiwemo magari safari za humu humu mikoa ya humu humu na nje ya Tanzania ambazo zinaenda Burundi, pengine kipi ambacho kimebainika katika operation hii?
Katika operesheni hii tumebaini vitu mbalimbali. Tukiwa kama jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani, tukiwa na baadhi ya askari wa usalama barabarani pamoja na wakaguzi wa magari. Mabasi yote tuliyakagua, baadhi yao yalikuwa ni mazima na tuliyaruhusu yakaendelea na safari, lakini baadhi ya mengine ambayo tuligundua na ubovu aidha katika mfumo wa usukani, mfumo wa breki, tairi kuwa smooth, yani kuwa kipara. Kwa hiyo magari yao tuliyazuia. Tuliyazuia kwa maana kwamba yarudi gereji yakarekebishwe, na yakikamilika tena baada ya kurekebishwa yatarudi tena ndani ya jeshi la polisi kwa ajili ya wa re-inspection. Baada ya hapo tukiridhika kwamba ile basi limekuwa liko safi, wamefunga vitu ambavyo tumeainisha, tumeviona tukaridhika, basi tutaruhusu basi liendelee na safari. Lakini kama watashindwa kutekeleza hayo, basi hilo halitasafiri, itabidi watoe gari jingine kwa kupeleka wale abiria. Aidha wakishindwa kabisa, katika sheria SUMATRA kipo kifungu kinachoelekeza baada ya masaa fulani wameshindwa kutengeneza, basi anatakiwa arudishe zile nauli kwa abiria